Eneo la Mlima Kenya imetishia kusambaratisha kikao cha Limuru 3 kinachotarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa wiki ijayo. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kikuyu na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah wakipinga vikali kikao hicho kinachoongozwa na washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwemo Jeremiah Kioni.
Wiki moja kabla ya kikao cha Limuru 3 kufanyika katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, tofauti na ubabe wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya zinatishia kulemaza ajenda ya mkutano ambao unafaa kujadili masuala nyeti yanayokabili Mlima Kenya kisiasa na kibiashara. Tofauti za kisiasa kati ya viongozi wa UDA, wabunge wa zamani na washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Martha Karua na Jeremiah Kioni, ambao ndio wapangaji wa kikao hicho, zimesheheni hii wiki baada ya naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kupinga kikao hicho.
Let my sister Martha come. Let Jeremiah Kioni come. Instead of coming to say, to disturb the people of Limuru when we are having floods, we are having many challenges. We have an office.
Invites me directly, not in the marketplace, especially if it's a person to person talk. I have not received any invitation, and I repeat, I don't take a marketplace invitation.
Wapangaji wa Limuru 3 wanatarajiwa kufanya kikao siku ya Jumanne wiki ijayo kumalizia mpangilio wa mkutano, huku ikiwemo orodha ya viongozi watakaohudhuria. Wabunge wa UDA wamejitenga na kikao hicho ambacho wahusika wake wengi ni washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na zaidi ya vyama 10 ndogo kutoka mlimani. Wabunge wa zamani na washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Jude Njomo na Peter Mwathi, vilevile wamejitenga na kikao hicho baada ya kusemekana wamejiunga na UDA.
The significance is that the region is coming together on its own motion to determine her destiny.
Kikao hicho cha jamii ya Gema kinatarajiwa kuangazia ushuru wa juu unaotozwa na serikali ya Kenya Kwanza, rasilimali ambazo zimetengewa eneo hilo, kando na ongezeko la wakazi, masaibu ya wafanyabiashara na uratibu wa mipaka ya maeneo bunge.
And therefore, if people are going to discuss issues that affect the mountain, yes. But if it is issues to do with who has the biggest muscles in politics, then the agenda is not the same.
Kabla ya siku ya Ijumaa, kibarua cha Limuru 3 ni jinsi eneo hilo linaweza zungumza kwa sauti moja kando na siasa za migawanyiko. Apollo Kamau, TV47.
Kazi.